Fahamu tu hivi, ili mtu tumtem kama mwigizaji bora, ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuzingatia sisi ambao hatujui kuhusiana na swala zima la uigizaji?
Kwa asilimia kubwa hata wakati wa kutizama unamjua kwamba huyu ni mwigizaji bora.
Mm.
Ni kwanza unazingatia, je, anachokiongea, hisia na matamshi au lugha au namna anavyoongea yuko sahihi, anavyofanya yuko sahihi.
Mm. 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 Mm.
Ni kama vile ambavyo unavyotamu mtangazaji bora, kwamba ninapokusikiliza wewe kwenye redio ninajua kabisa huyu jamaa ni mtangazaji kweli.
Mm. Mm. Mm.
Yani ni vile vile unavyotazama kwenye runinga au unavyomtazama msanii, ni lazima tutamtem kwamba huyu hapa amefanya vyema hapa, bila hata kuambiwa kwamba hapa huyu ni msanii kweli kweli.
Mm. Mm.
Ni kama vile mwimbaji anapoimba, kuna yule anayeimba off key, unajua hapa
Mm. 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 Hamna kila kitu hapa. Hapa tumepigwa hapa.
Changamoto iko hapa.
yes, kwamba la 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 la, unashangaa naenda off.
Mm.
Sawa, tunafahamu hivyo vitu, na msanii pia yupo, na msanii pia huwa tunatembelea key kwenye
Mm.
Mm.
speech.
Mm.
Unapoongea kuna kupanda, wakati wa kuzungumza kuna kushuka, kufanyaje, zile do re mi fa sol la zinafuatwa pia na kwenye kuigiza.
Mm.
Na utakuta kule tunafundisha pia.
Mm.
Mimi kama director nakuwa nakufundisha hapa, anza kwa chini halafu panda taratibu.
Mm. Mm.
Sio kwamba unaanza wewe wewe hapo hapo, atakwambia wewe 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 wewe.
Mm. Mm. Mm.
Taratibu.
Yes.
Mm. Mimi nakuelewa sana.
Okay.
Wakati tunapiga story hapa na mkuu wa maudhui kutoka Tujibebe Brand, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na vijana. Hata slogan yao inasema kijana iandae kesho yako,
Andae kesho yako.
Yes.
si ndio?
Mm.
Kuna vijana wengi sana ambao wanatusikiza saa hii, na kwa sababu Tujibebe wamefanya mchongo kuwa mwepesi zaidi, tunaweza tukazungumza vitu vingi sana kuhusiana na vijana. Anaweza mtu yoyote kuwa